Huku serikali ya Marekani ikitangaza kusitishwa kwa ufadhili katika sekta ya afya kote duniani, Kenya ikitarajiwa kupoteza shilingi bilioni 30.9 kutokana na kusitishwa kwa ufadhili huo. Uamuzi huo huenda ukaathiri wanaoishi na virusi vya ukimwi, kifua kikuu na malaria. Kulingana na Waziri Deborah Mulongo, uamuzi huo utapelekea kurekodiwa kwa zaidi ya visa 58,000 vipya vya HIV kufikia mwaka 2030, sawa na vifo 23,000 kutokana na kifua kikuu, hasa walio na HIV. Isitoshe, huenda vifo 12,000 vikashuhudiwa kutokana na malaria kila mwaka. Licha ya hayo, Waziri Mulongo amedokeza kuwa serikali inatafuta suluhu ya haraka, ikiwemo kufanya mazungumzo na serikali ya Marekani.
We are engaging diplomatic interventions. On Wednesday, we'll be meeting the US acting ambassador. We also need to allocate 24.9 billion for commodities previously funded by USG and disburse 2 billion allocated and allocate additional 2.5 for vaccines to avert funding freeze.
Kando na serikali kutafuta fedha za kuziba pengo litakaloachwa na kusitishwa kwa ufadhili wa Marekani, serikali vilevile ipo mbioni kutafuta zaidi ya bilioni 11 ya chanjo nchini.
Other critical programs are the blood transfusion program, where 2.8 billion World Bank support is ending in March 2025. Immunization and vaccines, 11.6 billion is required. Gavi and USG support again is at risk, and the recommendation will need disbursement of 2 billion immediately.
Kutokana na athari za kusitishwa kwa ufadhili huo, Wakenya 41,000 wakitarajiwa kupoteza nafasi za ajira. Mulongo amezitaka serikali za kaunti kuhakikisha wafanyikazi hao hawaathiriki na kusitishwa kwa ufadhili huo.
So our asks for the counties to retain all healthcare workers for integration, counties to set aside funds to aid transition from the donor-funded programs.
Mulongo vilevile ametaka walio na madeni kwa mamlaka ya KEMSA kulipa deni hizo. Ian Keitany, runinga ya K24, Nairobi.